Unapotaka Mungu akubariki ama akusogeze sehemu fulani, lazima ufuate vile vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Huwezi kusema kwamba Biblia inataka ufanye kitu fulani na wewe ukaenda kinyume na hapo ukafikiria watu watakutazama.
Mm.
Kuna uzuri pia kukiwa kuna mentor ama mchungaji ama kanisa ambalo linatupa discipline ya kufanya vitu fulani ambavyo unaona kabisa kwenye jamii hivi vitu sio sawa.
Mm.
Ni haki ukiwa ndani ya ndoa yako umehalalishwa na umeapishwa kabisa pale kwamba labda uko na mke wako ama uko na mume wako, ni vizuri kanisa ama mchungaji ukiwa umehalalishwa pale kwa njia ya Biblia inavyotaka, utakuwa uko free, utafanya unachokitaka.
Mm.
Lakini ukiwa ni mtumishi wa Mungu alafu pia unafanya mambo labda yasiyopendeza jamii na hata kanisa lako na hata Mungu pia, sidhani kama kuna mtu atakutazama vizuri na watakuchekea. Hiyo lazima wakupe discipline, hata kama of course hatutakiwi kuhukumu, lakini sisi wenyewe tunatakiwa kuonyana, kupeana, kukumbushana kwamba unachokifanya sio sawa.
Mhm.
Kwa hiyo si kama ilitoka hukumu, wao hawatakiwi kuhukumu.
Mm.
Mungu peke yake ndo anajua mioyo yetu, Mungu peke yake ndo anajua nafsi zetu, anajua kesho yetu, anajua sisi ni nani, anajua, anakujua tangu hata hujazaliwa.
Mm.
Kwa hiyo kuhukumu na hukumu Mungu mwenyewe, lakini sisi tunakumbushana kwa kuambiana kwamba bwana, hichi unachofanya sio sawa.
Sicho.
Wewe jamii inakutazama hivi na unafanya kitu ambacho sicho sawa.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtu akishafanyiwa hivyo sasa, kama ni mwimbaji anaona labda ni mwimbaji mkubwa, atatoka atahama kanisa lingine, ataona huku labda hawa vipi, ataondoka ataenda huku. Lakini mwisho wa siku utakuta unatangatanga, upo leo huku, upo kesho huku, uko huku, ueleweki, mpaka huduma yako inaanza kushuka, kwa sababu ni kwamba hutaki kuambiwa ukweli.
Kwa hivyo unasema pale makanisa ya Tanzania yamesimama kidete.
Kuna vitu ukivifanya ambavyo sivyo sawa, lazima kuweke pembeni.
Ehe.
Hiyo ni lazima kuweke pembeni. Yes.
Unajaribu kusema hapa wachungaji wanabembeleza kidogo, wanachunga chunga sana.
No, kwa sababu TZ, hata pia mtumishi wa Mungu huwezi kukuta yuko, umeona mimi nilivyo hapa, sio?
Ehe.
Huwezi kukuta mtumishi wa Mungu kule ameweka dread rasta, amevaa earrings mwanaume, umeelewa vitu ambavyo anatakiwa mwanamke avivae.
Ehe.
Unamkuta labda mtu amevaa suruali chini hapa, chini ya makalio ameweka suruali pale.
Kaka, sasa hapo kuna baadhi ya watu ambao kuna nazo dreads, lakini wanasema wanapiga injili, kwa hivyo watakulaani kidogo wale.
Ndio. Ni kweli. Hapana, Mungu ndo anaweza kaweka hiyo, mimi hawezi kunilaani mtu. Hawezi kunipa laana mtu yoyote.
Naam, naam.
Yes, namwamini Mungu, siwezi kupata laana kwa mtu.
Amen.
Ila tunakumbushana tu. Sisemi kwamba wanaofanya hivyo ni vibaya, hapana.
Mm, mm.
Tumetofautiana culture zetu.
Eh.
Mimi kwangu nikiwa hivi naona sawa, na mwingine akiwa na dress, akiwa amevaa hereni, akiwa ameweka breech, amevaa suruali ovyo ovyo zimechanika chanika, amepanda madhabahuni kwake ni sawa, it's okay.
Mhm. Mhm.
Kwa upande wake na Mungu wake anaona ni sawa, it's okay.
Mhm.
But mimi kwa Mungu wangu natakiwa ni mheshimu, sio tu Mungu peke yake, na jamii inayonizunguka, kwa sababu kuna watu wananitazama, kuna watu mimi kwao ni kioo, wanaangalia, si tu wanasikiliza nyimbo zangu zikawabariki, bali wanaangalia pia maisha yangu ninayoyaishi kupitia lile neno ninaloliimba, neno la Mungu na nyimbo zangu.
Mm.
Kwa hiyo ninachokiimba napenda natamani Mungu anipe neema ya kukiishi pia.
Mm.
Natamani Mungu anipe neema ya kufanya ni watu pia wanaonitazama waseme Walter anafanya kitu fulani, natamani na mimi niwe kama yule.
Uwe kioo.
Yes, natamani na mimi niwe mke au mume kama Walter alivyooa. Natamani na mimi niwe mtu fulani.
Mm.
Natamani na mimi niimbe vizuri kama Walter. Natamani nimtukuze Mungu zaidi hata anavyofanya Walter Chilambo.
Au sio?
Yes, ili uifikie mataifa mengi zaidi.
Hapo hapo tunarudi kuendelea kumjua zaidi. Tutakuja kuzungumzia sasa kuhusu huduma yake imefika wapi, alafu pia huyu jamaa ni bwana wa binti fulani. Tuangalie pia huku kuoa kwa vijana kuna wasaidiaje. Maanake hapa tulikuwa na mchungaji wangu wakati fulani, mchungaji Hamaton Mwasi ambaye huwa anaingia ile awamu ya nne ile ya chemchemi ya neno, na tukazungumza kuhusu vijana, jameni, oeni mtulie, wacheni papara ni tulikuwa tunazungumza mambo ya maana ya familia, ndoa na umuhimu wake. Sasa Walter alipata chake mkononi,